Hela iliingia kwenye kaunti. Wewe una nia gani na Simba?
Utakuwa una nia ovu.
Wewe una nia gani Mangungu na Simba hiyo?
MHINDI wa Simba bana, umefika leo Passion FM, na kwanza unaridhishwa na mwenendo wa klabu yako ya Simba Sports Club kwa hii misimu ambayo mpaka leo mnalia shida, ama wewe ni unaamini tu kwamba pengine ni upepo mbaya nao na utapita?
Siridhishwe kabisa na hamna cha upepo wala cha nini. Sisi mtangazaji, tuna chawa wa Yanga yuko kwetu.
Chawa wa Yanga, mkisema chawa wa Yanga mnamaanisha nini?
Tunamfuga chawa moja wa Yanga ambaye tunamfuga sisi, ndo anatuharibia hiyo timu.
Ambaye ni nani nyinyi mnamshuku labda anawaharibia hiyo timu?
Hamna mwingine zaidi ya Mangungu.
Lakini Mangungu ni mwenyekiti wenu, mlimchagua nyinyi wenyewe wanachama. Kwani wakati mnamchagua hamkuliona hilo ya yeye kuwa kirusi ama chawa pengine?
Unajua mtangazaji, tumemchagua sawa, lakini hatukujua kwamba lile ni chawa.
Ndio.
Na kwa hilo unajua hamna binadamu anayekosea.
Ndio.
Kwa hiyo tumekosea, tunakiri, ndio hayo tunayapata sasa hivi.
Ndio. Maana yake MHINDI wa Simba, kabla hujakuwa kiongozi Yanga au Simba, kwanza ni lazima kwa hizi timu zetu nature yake, kwanza unachunguzwa sana, wewe ni nani unayetaka ukatibu, wenyekiti, uraisi. Je, wewe ni msaliti ama sio msaliti, ni mwenzetu, una kadi na kadhalika na vitu kama hivyo. Ndio maana nikakuuliza mwanzo, of course umenijibu vizuri. Wakati mwanzo anakuja kuomba ridhaa na hawezi kufanya hivyo, lazima kwanza, unajua huwezi kugombea bila kufanya campaign. Aliwatembelea kwenye matawi, akaja akanadi sera zake. Hamkulitambua hilo, yani kubaini kabisa kwamba huyu sio mwenzetu, huyu ni wa upande wa pili, pengine anakuja kutumika, lakini mkampa ridhaa kwa kelele na fujo na vigeregere vingi.
Unajua mwandishi, haya yote uliyosema yamefanyika, lakini mi niseme hivi tu kwamba nafsi ya mtu huwezi ukaisoma.
Ndio. Ndio. Okay.
Nafsi ya mtu kuisoma, kuikagua.
Huwezi kuisoma wala kuikagua. Ndio.
Ndio hicho ilichotupata sisi, kwa sababu yeye alikuja tukampa kura na mambo mengi yalifanyika hata katika upigaji wa kura, lakini mwisho wa yote ameonyesha makucha yake kwamba huyu sio mwenzetu, kumbe ni chawa la Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mwandishi, mimi nianze na usajili uliofanya mwaka 2024.
Ndio. Ndio.
Katika usajili tuliofanya, tulifanya usajili mzuri, sio mbaya, na timu yetu ilikuwa nzuri, timu ambayo imefika mpaka fainali ya CAF, timu ambayo ilikuwa na perform vizuri katika ligi kuu.
Ndio. Ndio. Yes.
Sisi na mpinzani wetu tofauti ilikuwa ya pointi 1.
Moja.
Kwa hiyo performance yote yetu ilikuwa nzuri na tukazifunga timu zote, pamoja na kwamba hao Utopolo walikuwa wanadhamini timu 8.
Ndio. Ndio.
Ina maana mtu anapodhamini timu 8, mwandishi, anachukua pointi 48 za bure.
Ndio. Ndio tafsiri yake hiyo.
Ndio maana yake.
Ndio.
Pamoja na hayo tulisimama imara kutokana na timu yetu kuwa nzuri.
Ndio.
Lakini mwandishi, mimi najiuliza swala moja, kwa nini linapokuja swala la kucheza na Utopolo tunapigwa?
Ndio. Na kwa nini mpigwe? Sasa kwani pale kwenye kupigwa?
Ndio hapo napokuja sasa, kwamba kuna huyu mtu mmoja chawa la Yanga ndo anatuangusha.
Ndio. Sasa ye huwa anacheza ama anazichezaje hizi mechi ili mpotee?
Yeye ni mwenyekiti wetu. Unajua mwandishi, yeye ni mwenyekiti wa wanachama, alafu yeye ni makamu mwenyekiti wa bodi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ana majukumu yote, alafu anadharau, ana kiburi.
Ndio.
Unajua mwandishi, leo timu inapokuwa inakosea inatakiwa ujitokeze hadharani.
Ndio.
Mimi katika miaka yote ya uongozi wake, sisi wanachama na washabiki tumemlalamikia sana.
Ndio.
Hata miaka mitatu iliyopita timu wakati haisajili vizuri, haifanyi vizuri, lakini yeye hata siku moja hajajitokeza kwamba bana, tatizo la klabu iko hivi hivi na hivi, ili tumuelewe. Ina maana ana kiburi na ana dharau kwa sisi wanachama. Alafu leo wewe unakaa unaongea kwenye vyombo vya habari kwamba sisi hata rangi ya Simba hatuna. Wewe ndio huna rangi ya Simba, sio sisi.
Lakini mara nyingi wakati za sajili vilabu vinajimwamba fai, vinazungumza hivi, vinasema hili, lakini kwa msimu uliomalizika 24 25 Simba mlikuja na kauli moja tu ya tunajenga squad, tunajenga timu yetu kwa ajili ya msimu unaokuja, na mkakubaliana hivyo kwamba mnajenga timu yenu. Umesema vizuri kabisa kwamba ukiangalia hata performance ya timu haikuwa down, Ilikuwa vizuri sana na mmecompete sawa sawa kabisa, mmekuja kuanguka mwishoni kwenye mechi ambayo tunasema ni sawa sawa na fainali. Kama mlikubaliana awali kwamba nyinyi mnajenga squad yenu, lakini tunaona pia msimu huu klabu yenu ya Simba haiyaishi yale ya kuyajenga. Tunaona ni kama sasa imebomoa na inasajili wachezaji wapya, wapo wanaotajwa, tutakuja kutangaziwa hivi karibuni, tutajua wote wanachama na sio wanachama. Sasa hamwezi kuona pengine sio tatizo la Mangungu, na wapo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wanasema Mangungu anaonewa bure tu, hana mamlaka yoyote yale ya juu ya kuamua chochote, kwa sababu yeye anawakilisha wanachama kwa mujibu wa katiba ya Simba. Mwenye nguvu ni upande wa mwekezaji. Hilo hamuoni kwamba kuna wakati labda mnyonge mnamnyonga, lakini haki yake mnamnyima? Ndio, ndio.
Mwandishi, mimi labda nikuulize kwamba huyu Mangungu tunayemlalamikia amechaguliwa na nani?
Na wanachama
Ndio sisi. Sasa sisi, yani malalamiko yetu yote lazima yaende kwake. Yeye ndo anawajibika kutueleza sisi. Kwa nini yeye hajitokezi?
Kwamba anawatetea vipi yeye?
Kwa nini yeye wanapokaa kwenye vikao sisi hatupewi taarifa? Sisi ni wajibu wetu kupewa taarifa kama wanachama.
Okay.
Kwa nini anatunyamazia? Ndio hicho tunacholalamika kwamba huyu ni chawa la Yanga. Unajua mwandishi, hata utakuta kwamba wachezaji ambao tunataka kuwachukua Simba kuwasajili, siri zetu zinavuja kwa upande wa pili mpaka wanachukua wachezaji.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo yuko mtu anavujisha hizi taarifa
Ndio huyo, sio yuko mtu, ndio huyu Mangungu. Usiseme mtu, ni huyu Mangungu.
na mnamshtumu direct kabisa, ni kama mna uhakika naye.
Ni straightforward, ni straightforward, ni huyu chawa la Yanga.
Ndio.
Anatumika huyu. Na atatumalizia timu yetu. Huyu timu unajua mwandishi, leo anafanya mpango, yani niwe mkweli, anafanya mpango wa kumuondoa paka Mo.
Ndio. Ndio.
Anataka kumuondoa paka Mo, amlete Mwarabu mmoja ndugu yake GSM anaitwa Salah.
Na nyinyi hizi mnazipata wapi hizi taarifa?
Tunajua hizo taarifa.
Ndio.
Unajua mwandishi, leo mimi nikueleze kwenye mechi ya tarehe 25.
Ndio.
Yaani leo hivyo vitu mimi naweka wazi kwamba mechi ya tarehe 25,
Haya, na sisi tunakusikiliza hapa. Ndio.
kwanza yeye, tuanze na hapo. Kwanza yeye ndo alienda kumwona Mheshimiwa Rais.
Ndio. Yeye sasa mwenyekiti wenu.
Yeye alienda kumwona Mheshimiwa Rais na wakapanga kwamba mechi itachezwa.
Ndio. Allah.
Lakini hapo aliporudi siku 10 alinyamaza, alifunga mdomo wake.
Hakusema lolote.
Hakusema lolote kwa sisi wanachama na washabiki kwamba je, hii mechi tutacheza au hatuchezi. Ilikuwa wajibu wake sana kutueleza sisi, tuna haki ya kujua. Leo wewe unatangaza saa 6, ina maana wewe unataka washabiki na wanachama wasije uwanjani kuishangilia Simba yetu? Hapo unadhihirisha kwamba wewe kweli ni chawa la Yanga, wewe unatumika.
Mmeudhika kweli kweli.
Hiyo ni haki. Angekitangaza mapema hata watu wa Morogoro nini wangekuja kuangalia hiyo game. Unajua kuna vitu wanadhihirisha 100% kwamba wewe ni mtu wa Yanga, unatumika.
Kwa hiyo nakiri kama halitofanyika hili la yeye pengine kuchukua maamuzi magumu ikiwemo kujiuzuru, nyinyi Yanga watawatesa sana kadiri wanavyoweza.
Tena tutateseka miaka 10 waliosema wao, na kweli hiyo miaka 10 tutateseka.
Lakini ndio.
Unajua mwandishi, nianze na hiyo mechi ya tarehe 25.
Karibu.
Baada ya hiyo mechi ya tarehe, naomba Watanzania wanisikie na washabiki na wanachama, tunaongea ule ukweli ambao upo na waelewe hilo lipo.
Na wanakusikia vizuri. Ndio.
Unajua baada ya mechi ya tarehe 25 wachezaji walikuwa hawajapewa posho.
Yeah, tulisikia hizo ripoti.
Ndio ulikuwa ndio ukweli kwamba kweli walikuwa hawajapewa posho.
Na walikuwa bonus zao wanadai.
Mwandishi, mimi na proof na aje mbele yangu huyu Mangungu.
Ndio. Ndio.
Tarehe 22 hela ziliingia kwenye account ya Simba kuwalipa posho wachezaji. Tarehe 22 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu.
22. Ndio.
Game ilikuwa tarehe 25 Jumatano.
Ndio.
Sawa mwandishi, hela ilipoingia hakuwalipa wachezaji.
Ndio.
Anatafuta nini hapo mwandishi? Labda unisaidie kwamba leo wewe unacheza na mpinzani Jumatatu, mwandishi, na Jumanne timu haikufanya mazoezi.
Kwamba kuna unalolitafuta hapo ikiwemo chokochoko.
Viongozi wanapoambia kwamba hela zetu wanasema bado bado bado, wakati Jumatatu tarehe 22 hela iliingia kwenye kaunti.
Ndio.
Wewe una nia gani na Simba?
Utakuwa una nia ovu.
Wewe una nia gani Mangungu na Simba hiyo?
Lakini mwekezaji wa Simba Sports Club ni yeye na familia yake, ni Simba lia lia. Wana uchungu kwa mujibu wao, lakini pia kwa vile ambavyo tunawaona na kutuaminisha wao. Mwekezaji huwa mara nyingi anasema Simba ikipoteza huwa anajisikia vibaya, pengine hata kula anashindwa, kulala inakuwa mtihani na pressure kuna wakati inamsumbua, na si yeye hata na familia yake pengine. Lakini kwani wewe unaamini kwamba Mangungu anaweza kuwa na nguvu hiyo ya kufanya chochote, Yanga akaendelea kuwafanya vyovyote anavyohitaji na kusiwe kuna nguvu ya ziada hata kwa viongozi wengine wa pembeni? Manake basi ni kama kazi zote pale Simba anazifanya Mangungu, arrangement zote na mipango yote ana organize Mangungu. Ndio mnamaanisha?
Unajua mwandishi, labda mimi niseme tu kwamba hata wakati hiyo ilikuwa sakasaka ya hiyo ya nani ya mechi ya tarehe 15 mara 25 nini, alienda kumwona Mheshimiwa Rais ni nani?
Ndio. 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 Mwenyekiti ndio alipewa dhamana hiyo.
Ndio alipewa, sawa. Sasa unajua mwandishi, kikatiba Mo hana madaraka ya kumtoa Mangungu.
Mangungu hana.
Yeye amechaguliwa na sisi wanachama kikatiba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wanachama ndio tuna haki ya kumuondoa huyu Mangungu.
Ndio. Ndio. Nakuelewa vizuri.
Na kingine leo mimi niseme wazi kwamba huyu Mangungu, yani mimi na uthibitisho aje hata leo mbele yangu kama mimi nasema uongo huo, kwamba wakati kuna wafadhili wanajitokeza, mwandishi, kuwapa motisha wachezaji, huyu Mangungu huyo huyo chawa la Yanga huyo anawazuia wafadhili
Ndio. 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 Kwamba wasije klabu,
wasije kambini na wasije, mpaka mtu anaambiwa kwamba wewe unataka kutoa motisha, chukua timu. Wewe una madaraka gani?
Kwamba wewe kama Kerere unaweza kusaidia klabu, basi chukua timu.
Wewe kama nani? Yeah. Kwa hiyo hayo mambo yako wazi mwandishi.
Sawa. Kwa Vian Wilson, naomba kumuuliza huyo muhindi wa Simba, anasema eti Young Africa inapewa pointi na timu ambazo zilikuwa zinamiminiwa ama zinadhaminiwa na GSM. Kwa hao Simba anadhaminiwa na GSM kwa sababu naye tumemfunga nje ndani, anasemaje? Muhindi wa Simba ndo umeulizwa swali hilo, lijibu tu hata bila kukaa hapo hapo.
Unajua mwandishi, jibu mbona liko wazi kwamba nimesema hivi kwamba sawa, Simba haijadhaminiwa, lakini huyu chawa la Yanga ndio anatufelisha, ndio maana tunapigwa na utopolo kila wakati.
Ndio. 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 Yaani kuna namna na
Dawa ni huyu chawa liondoke.
Ndio. Bana, The King Sukuma toka Tengeru Arusha, kaka Makoa, kweli hao Simba wamechafukwa haswa, na furahi sana kuwasikiliza, ila piga ua Mangungu wao hatoki Simba, mimi nawahakikishia.
Unajua mwandishi, naomba niulize tu, labda nimuulize huyu Mangungu kama ananisikia kwamba yeye ana maslahi gani hataki kujiuzuru?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana huyu mtu ni mtu wa maslahi.
Si bado hajamaliza muda wake? Kwani unavyoona kamaliza muda wake?
Mwandishi, hizo kelele za wanachama na washabiki hazisikii?
Ndio.
Si anazisikia,
Anazisikia, lakini labda anataka amalize muda wake.
lakini sasa sisi ndo tumempa kura, hatumtaki. Sisi hatumtaki. Kwa hiyo yeye kujiuzuru, kwa nini anashindwa? Kuna maslahi gani pale Simba anang'ang'ania? Aondoke.
Anasema
Labda la kuongeza, mbona Mkwabe alijiuzuru?
Swedi Nkwabe, tutakuja hapo.
Sasa Mkwabe alijiuzuru.